Kuna wazo uko nalo la biashara, lakini ni wazo kubwa sana kuliko uwezo ama uwezo wa kipato chako ama uwezo wa mtaji ulionao. Kuna wazo la kihuduma ama kuna wazo fulani limeingia ndani yako, lakini umekuwa ukiwaambia watu kwamba nikipata pesa, ningekuwa na fedha, ningefanya hivi, ningekuwa na connection, ningefanya hili kitu, ningekuwa na mazingira fulani, ningefanikisha kitu. Kila wakati unapoona mawazo makubwa yameingia ndani yako kuliko uwezo ulionao, kuelewa hiyo ni sauti ya Mungu. Kila wakati mawazo makubwa yanapoingia ndani ya moyo wako kuliko uwezo ulionao wa kifedha ama uwezo wa rasilimali ya watu, elewa ni sauti ya Mungu kwako. Hiyo ni sauti ya Mungu ambayo imekuja kwa ajili ya kubadilisha maisha yako na kubadilisha maisha ya watu wanaokuzunguka ama jamii inayokuzunguka. Sasa nini ufanye unapo kama upo kwenye hali ya namna hiyo? Jambo la kwanza, acha kulalamika. Acha kusema da, ningekuwa na hela, ningekuwa na hiki, ningekuwa na watu, ningekuwa na hiki, ningefanikisha, nina bonge la project kwenye kichwa changu, lakini sina tu msaada, sina connection. Hayo maneno yanaua ndoto yako, yanaua malengo yako. Kile ambacho unatakiwa kufanya, kwanza amini na elewa kwamba hii ni sauti ya Mungu kwangu. Ili wazo ni sauti ya Mungu kwangu. Namba mbili, kila sauti ya Mungu, ili iwe sauti ya Mungu lazima ihitaji imani kwenye kutimilika kwake. Kila sauti ya Mungu, ili ujue kuwa ni sauti ya Mungu, lazima ihitaji imani, kwa sababu Mungu hatakusemesha kwenye vitu vidogo vidogo, atakusemesha kwenye vitu vikubwa, atakuonyesha picha kubwa kuliko hali yako ya sasa. Alimwonyesha Yusufu anakuja kuwa mtu mkubwa, ndugu zake wanamwinamia, wakati yeye ni mdogo sana katika ile familia. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo mawazo ya Mungu ama ndoto za kimungu zinavyokuja. Sasa jukumu lako ni kutokuwa kama Petro. Kwanza amini kwamba ni Mungu amekusemesha. Pili, apply imani. Una apply vipi imani? Unakataa kuangalia mchakato wa kufikia hilo wazo. Usikubali kuangalia upepo kama Petro. Maandiko yanasema Petro alipoambiwa na Yesu njoo juu ya maji, alianza kutembea vizuri, lakini ghafla akatoa macho kwenye kutazama target, akaanza kuangalia upepo, akaanza kuangalia yale maji yalivyotibuka. Maandiko yanasema akazama kabla malengo hayajatimia, akazama kabla hajafikia kwenye tamati ya safari yake, akazama. Yesu akamuokoa. Kwa nini? Kwa sababu alitoa macho kwenye kufocus na target ambacho ndio imani inataka. Badala yake akaanza kuangalia nitafikaje, mbona hii hali ni ngumu, nitafikaje, mbona hii changamoto ni ngumu, akaishia njiani. Sasa jukumu lako ni kumtazama Yesu peke yake, ama kuitazama lile wazo na kuliombea. Ombea hilo wazo kila siku, liombee pasipo kuanza itatimilikaje. Wewe sema tu itakuwa. Musa akamwambia Israeli, nyamazeni kimya mkauone wokovu wa Bwana, kwa sababu Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Yeye aliyasema hayo maneno, sio Mungu aliyemsemesha, lakini tu ajitengenezee hiyo imani ili aache kuogopa taarifa anayoiona na habari anazozisikia za kwamba Farao anakuja. Badala yake anataka kufocus na kwamba Mungu anakwenda kufanya njia. Haijalishi vitisho, haijalishi hofu, Mungu anakwenda kufanya njia, na ndivyo Mungu anavyotaka uwaze hivyo. Imani ni bayana mambo yasiyoonekana. Angalia hilo wazo, litazame hilo wazo. Halionekani kwa macho ya damu na nyama, lakini linaonekana kwenye moyo wako, linaonekana kwenye mawazo yako. Liangalie hilo wazo, liombee. Unapoliombea wazo la namna hiyo ambalo ni kubwa kuliko uwezo ama rasilimali ulizonazo kwa sasa kutimiliza hilo wazo, unalifanya hilo wazo liwe halisi zaidi katika ulimwengu wa roho. Lakini pili, unalifanya lianze kuwa sehemu ya maisha yako. Mungu alimtoa Ibrahimu akamwambia toka, angalia nyota za angani. Alitaka kubadilisha mtazamo wake. Hakutaka Ibrahimu aanze kusema ni kweli Mungu amesema nitapata mtoto, lakini mke wangu hali yake amezeeka sana, hawezi, kawaida sio rahisi kupata mtoto. Badala yake Mungu akatengeneza picha akamwambia angalia angani, vile unavyoona zile nyota, unavyoona mchanga wa bahari, ndivyo na watoto wako watakavyokuwa. Alitaka kumjengea picha ili aache kuangalia vikwazo vya kufikia hiyo picha ama hilo wazo. Ndivyo alivyofanya kwa wana wa Israeli. Aliwaambia nawapeleka kwenye nchi ya maziwa na asali, lakini hakuwaambia kama nitawapitisha jangwani. Ili nini? Alitaka kwamba wanapotoka, wanapoanza safari, kwenye mawazo yao wawe na picha, wawe wana imagine hiyo picha, hiyo nchi ya maziwa na asali inafananaje, hiyo nchi ya maziwa na asali inafananaje. Hiyo ndivyo watu wa imani wanavyotembea. Ili ujue kwamba hili ni wazo la Mungu, lazima litahitaji imani. Hautakuwa na resources, lakini wazo liko nalo.
Usianze kulalamika, usianze kujidhalilisha kwa namna yoyote ile. Kwanza liamini, pili lichukue kwenye maombi. Unavyozidi kuliombea kila siku ndivyo utakavyotengeneza uhakika mkubwa ndani yako, na hiyo picha itakavyokuwa halisi zaidi ndani ya moyo wako. Na hapo ndipo Mungu anavyofanya muujiza. Siku zote Mungu hata kuruhusu ufikiri kwamba nitatokaje hapa. Anachotaka uamini kwamba nitafika pale. Ukiamini kwamba utafika pale, yeye atakuwa na kazi ya kukufikisha. Akasema mimi najua mawazo ninayokuwazia. Kwa hiyo usiwaze itakuwaje, ila tu wewe jua kwamba utatoboa, utafika. Amini kwamba nitakufikisha kama nimesema nitakufikisha. Usiangalie process, usiangalie njia yako utapitia wapi. Amini kwanza kwamba nitafika kwa sababu Mungu amesema nitafika. Nitafanikisha hili wazo kwa sababu Mungu amenipa hili wazo. Sio sina watu, sio sina hela. Ukifanya hivyo utamruhusu Mungu afungue mlango wa muujiza kwa ajili ya hiyo idea kubwa ulionayo kutimilika. Ukitaka kutembea na Mungu, ukitaka Mungu akufanikishe, kubali kuwa mtu wa imani. Na kuwa mtu wa imani ni kutazama kile Mungu amekupa zaidi ya process ya kufikia pale ambapo Mungu amekuonyesha. Hiyo ndio imani inavyotaka. Ni uhakika wa mambo tunayoyatarajia. Sasa huo uhakika tunaopata kwa kuombea hilo wazo, unaombea hiyo idea. Kila siku unapoombea, mashaka yanazidi kutoweka na ile picha ya hilo idea inazidi kuwa halisi ndani yako, na Mungu atafanya njia kwa ajili yako. Mungu akubariki. Ninakupenda.